Naitwa Lujuo Faustini Mgeta, ni nakaa Geita Mseto.
Sawa, ilikuwaje mpaka akaunguzwa?
Mimi nilifika usiku nikamuomba wife chakula. Baada ya kumuomba chakula akanijibu kauli za ajabu. Alivyonijibu kauli za ajabu, mimi nikawa nimemwadhibu kama makofi mawili, nikawa nimefanyaje, nimeingia kitandani kulala. Kalala tu vizuri, kajua kama mambo yameisha. Saa 11 alfajiri niko kwenye usingizi, nimelala, sina ile wala lile. Nikashangaa tu kitu cha moto kimeniangukia usoni, sikuelewa ni nini, ila kuja kutamaki vizuri ni kujishika hivi naona ni uji. Kumbe aliamka usiku sana akachemsha uji kwenye sufuria zile kubwa kabisa limejaa. Ndio kutoka nje nakimbia, napiga kelele, majirani ndio kutoka, nilikuwa niko kwenye boxer tu, ndio kutoka nje nimekimbia, majirani wakaja kunimwagia maji kuniosha, kunimwagia maji tayari ule uji ulikuwa umeshaniasili. Nikifanya hivi ngozi inatoka, nikishika hivi ngozi inatoka. Naona nikawa ndo bahati nzuri jirani mmoja alikuwa na asali, akawa amenipaka asali kwa huo muda, ndo nikawa nimetulia kidogo, ila ilikuwa inauma, yani nasikia yani kama mtu yani nyama choma ile inachoma kwenye moto inavyokwenda, yani ndo maumivu, na mpaka sasa hivi bado sijawa sawa, sababu mishipa ya macho bado haijakaa sawa.
Sasa mwanamke.
Gombana tulishagombana, sio chini ya mara moja. Gombana tulishagombana. Hajawahi kufanya kama hivyo, tunakalishwa hadi hawa hapa ndo nakujaga ni jamaa zangu hao. Kujaga wanashauri, namkalisha chini, vitu vingi tu alishavifanya vya ajabu. Mimi kiupande wangu, sababu yule mimi ni mke wangu, ila kwa sababu kwa hatua aliyoifikia siwezi kuwaza tena mimi kuishi naye. Naanza maisha yangu mengine tu.
Kwa majina naitwa Joseph Gerard Kagongo, ni mkazi wa Geita, mtaa wa Mseto Pepsi. Huyu jamaa ni rafiki yangu wa karibu sana ambaye tunaishi naye mtaa mmoja na tumekuwa tukifahamiana ni muda sana. Hili tukio mimi nilipigiwa simu asubuhi na rafiki yangu mmoja anafahamika kwa jina la Tizo. Akanipigia simu asubuhi kwamba aisee, una taarifa gani? Nikamwambia aisee, kwa kweli sina taarifa yoyote, kuna nini? Akanielezea kwamba aisee, ndugu yetu Rujuo, Jose Rujuo amemwagiwa uji. Amemwagiwa uji yeye na nani na mke wake, kaungua vibaya sana. Hivi ninavyokuambia yuko pale kwake, lakini hali yake sio nzuri. Basi nikamwambia jamaa wangu wa sehemu alipo, tukakutana naye, tukakaa tukazungumza kabla tujafika kwa muhusika. Basi tukasema hebu twende tukamtazame sasa muhusika, tujue kilichojiri ni nini. Wakati huo bado hatujamtazama, ila tumepewa tu ile hiyo scenario kwamba kuna jambo hili na hili limefanyaje, limetokea. Basi bwana, tukaamka pale tukaelekea mpaka kwake na ndugu yetu huyu bwana Rujuo. Tulivyofika pale kwa kweli, yani tulivyomtazama huyu ndugu yetu, yani tamaki ndio ikazidi mara mbili. Tukapigwa na butwa kwamba imekuwaje? Yani sawa, mambo ya kifamilia yapo yanatokea, lakini mambo ya mtu amelala, unachemsha uji kwenye jiko la gesi unamwagia, tena unamwagia usoni.
Majina anaitwa Bilian Sabato, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Lwenga. Ndugu waandishi wa habari, nimepewa taarifa juu ya tukio lililotokea eneo la Mseto jirani na shule ya FTM kwamba kuna mwananchi mmoja amemwagiwa na uji usoni. Nimefika eneo la tukio na nimejiridhisha kweli tukio hilo limetokea, lakini kama ilivyo ada, swala lolote linapolipotiwa kwetu likiwa lina viashiria vya jinai, Sisi jukumu letu ni kushauri mlalamikaji aende kufungua kesi kituo cha polisi, na tayari hatua hiyo imekwisha fanyika, na nadhani hatua nyingine za kisheria zitaendelea kulingana na swala lenyewe jinsi lilivyo. Lakini mimi nitoe sasa wito tu kwa wananchi wote wa mtaa huu wa Lwenge, linapotokea wanakuwa wakiwa na mgogoro wa aina yoyote, wasijichukulie sheria mkononi. Ofisi zetu zipo, ofisi kuanzia ngazi zote za chini kabisa, ofisi za mtaa zipo. Walete migogoro yao kwenye ofisi zetu na tutaweza kusuluhisha sehemu ambapo patawezekana. Lakini kama mgogoro utakuwa mkubwa, tuna ngazi tofauti tofauti ambazo masuala hayo tunaweza tukayapeleka kwa ajili ya utatuzi. Kwa hiyo hili ni jukumu la wananchi sasa, wasijichukulie sheria mkononi, kwa sababu unapojichukulia sheria mkononi, maana yake sheria itakubana na itakushughulikia kweli kweli.